Serengeti Migration Marathon zilianzishwa mwaka 2020 kama nilivyowahi kusema, na jina hili la Serengeti Migration Marathon limetokana na tukio tulilonalo ndani ya wilaya yetu la uhamaji wa wanyama aina ya nyumbu pamoja na wanyama wengine wanaoambatana nao zaidi makundi kwa makundi ambayo ni zaidi ya 1,500,000 ambao huwa wanahama kwa kila mwaka kutoka upande mmoja wa hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti kuelekea mbuga ya Masai Mara nchini Kenya na kurudi Tanzania kwa lengo la kukamilisha mzunguko. Kwa hiyo hapo ndipo tulipopata hili jina la Serengeti Migration ambayo inafahamika kama The Great Serengeti Migration. Lengo kuu, ndugu mgeni rasmi, la kuanzisha mashindano haya au mbio hizi za Serengeti Migration ni kutumia michezo kuhamasisha uhifadhi na ulinzi wa ikolojia yetu ya Serengeti, lakini pia kuhamasisha jamii kufanya mazoezi pamoja na kutangaza utalii wa ndani na nje kupitia michezo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na ambavyo nitawasilisha pia historia hii kwako, kuna malengo mengine ambayo yametusukuma sisi kuweza kuianzisha mbio hii. Moja ikiwa ni pamoja na kuenzi hili tukio la The Great Migration. Tumeona tufanye hivi ili kwamba watu waendelee kukumbuka hili tukio la uhamaji wa wanyama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama tukio hilo likiwa ni tukio muhimu sana kiuchumi na kwa taifa letu, kiikolojia na kiuchumi kwa taifa letu. Lakini lengo lingine lilotusukuma ni kufungua fursa za kiuchumi na kibiashara kupitia utalii wa michezo kwa wananchi wa Serengeti pamoja na kukuza vipaji vya wanariadha chipukizi hasa wanaotoka kwenye maeneo ya wilaya Serengeti na mkoa wa Mara. Lengo lingine lilotusukuma ni kuongeza idadi ya wageni kwa maana ya watalii wa ndani na wa nje watakaokuwa wakitembelea maeneo yetu ya hifadhi kama vile hifadhi ya taifa ya Serengeti, mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti, tuna eneo la Ikona WMA na vivutio vingine tulivyo navyo kama vivutio vya kiutamaduni. Lakini pia tunalenga kuhamasisha utunzaji wa vyanzo vya maji ikiwemo bonde la Mto Mara ambalo tunajua kwamba bonde la Mto Mara linachukua sehemu kubwa katika ikolojia yetu ya Serengeti. Lakini lengo lingine tunahimiza ulinzi na utunzaji wa ikolojia ya Serengeti ikiwemo kupiga vita swala la ujangili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ajili ya kitoweo, ni biashara ndani na nje ya hifadhi ya taifa ya Serengeti kupitia mbio maalum ya anti-poaching run ambazo huwa zinafanyika siku ya pili kule Fort Ikoma. Lakini tunalenga kuleta hamasa kwa wananchi kujenga tabia ya kupenda kufanya mazoezi hasa kukimbia, kutembea kama ilivyo sera ya taifa kwa sasa, ili kulinda afya, akili na ukakamavu wa mwili na kuepuka magonjwa yasiyokuambukiza kama vile shinikizo la damu, kisukari ambayo kwa sasa, ndugu mgeni rasmi, yanakatisha uhai wa watu wengi na kuleta vifo vya ghafla. Ndugu mgeni rasmi, kuna mafanikio machache ambayo tumeweza kuyapata ambayo pia tunajivunia, ikiwemo kumudu kuandaa tukio hili kwa kila mwaka kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Lakini mbio imeweza kufahamika na kuwekwa sasa kwenye kalenda ya mbio kitaifa. Kupata washiriki kutoka nje ya nchi ambao ni watalii wanaotoka nje ya bara la Afrika kuja kushiriki mbio hizi. Wafanyabiashara na wajasiriamali kunufaika na uwepo wa tukio hili, kwa mfano wanaotoa huduma za chakula, wanaotoa huduma za malazi, huduma za miamala, usafiri. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaona kwetu linakuwa na multiply effect, kwamba linagusa kwa kila anayehusika. Kupata watalii wanaotembelea vivutio vyetu hususan hifadhi ya taifa Serengeti kama tulivyoona leo tunao wageni. Lakini kutangaza jina la wilaya yetu, kuifanya wilaya na mji wetu wa Mugumu kuwa miongoni mwa miji au wilaya inayoandaa matukio ya kimichezo kama hili la leo. Kuboresha vifaa vya washiriki, tumeendelea kuboresha vifaa vya washiriki kuwa vyenye ubora na viwango vya kitaifa na kimataifa. Mfano ni t-shirt tunazotumia na medali na vitu vingine. Kunazo changamoto kwamba kila palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto, ndugu mgeni rasmi. Changamoto kubwa tuliyoiweza kuibaini sisi kama timu ya waandaaji ni kukosekana kwa wadhamini wa uhakika kusaidia bajeti ya maandalizi ya tukio pamoja na zawadi. Mfano, Kwa mwaka huu mwandaaji amegharimia maandalizi kwa zaidi ya 90% na kiwango cha wadhamini kimeweza kuchukua kama 10%. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndugu mgeni rasmi, kwa jinsi gani ambavyo bado kiwango cha udhamini kiko chini. Changamoto ya pili ni miundombinu, mfano hususan barabara tunazotumia kwa ajili ya kukimbilia kama route. Hasa tuna kipande kidogo kinachotoka Burunga kuunganisha Buitengi. Ni kipande cha kilomita 3 hivi, ni kibovu sana Mheshimiwa mgeni rasmi, na kimekuwa kibovu kwa miaka yote. Lakini kukosekana kwa barabara ya lami inayounganisha Mugumu au Serengeti na wilaya zingine, mfano Bunda, Musoma, Tarime, na hili limepelekea kusababisha washiriki wengi kutoka nje ya Mugumu kushindwa kufika kwa wakati kutokana na ugumu wa kusafiri katika barabara hizo, ndugu mgeni rasmi. Changamoto tuliyoiona pia ni uwepo wa mwamko mdogo wa wenyeji hasa katika michezo, ambao kwa sehemu kubwa sisi tunaona wanapaswa kuwa washiriki wengi tofauti na ilivyo sasa, ambapo wenyeji wamekuwa wachache, lakini tunaona wageni ndio wanakuwa wengi. Kwa tunaomba serikali na wadau mbalimbali kusaidia kuhamasisha watumishi wa taasisi za umma na binafsi kama vile mashule, halmashauri, benki na taasisi zingine kuwa na ari ya kushiriki michezo ikiwemo mbio hizi za Serengeti Migration Marathon ili kuongeza idadi ya washiriki. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo pia ni ya kisera, tozo za vibali vya uendeshaji wa mbio kuwa kubwa kiasi cha kuelemea mwandaaji. Tozo hizi huwa zinatozwa na Shirikisho la Riadha, lakini pia zinatozwa na Baraza la Michezo la Taifa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na yote mafanikio na changamoto, lakini pia sisi kama waandaaji tunazidi kuweka malengo na matarajio kupitia mchezo huu au mbio hii kwa lengo la kuinua mbio hii. Moja ni kuendelea kuitangaza wilaya yetu na mji wa Mugumu kupitia tukio hili la marathon. Tutaendelea kufanya hivyo kwa ajili ya kuupa mji wetu na wilaya yetu hadhi. Tumejitoa kwa ajili ya hilo. Lakini pili, tumeweka malengo ya kuwa ifikapo mwaka 2035 kuanzia leo, ndugu mgeni rasmi, malengo yetu ni kwamba mbio hizi ziwe miongoni mwa mbio 10 bora Tanzania ambazo tunalenga tutakuwa tumefika sasa uwezo wa kuandikisha washiriki wasiopungua 5,000. Ndio malengo yetu. Lakini lengo lingine ambalo tumejiwekea ni kuongeza idadi ya wageni kutoka nje wanaoshiriki mbio hizi kwa kushirikiana na wadau wa utalii, kwa maana mawakala wa utalii, tour operators nchini. Na lengo lingine ambalo tumejiwekea, ndugu mgeni rasmi, ni kwamba kuanzia mwakani tutakuwa na maonyesho ya biashara na utalii ambayo yatafahamika kwa jina la Serengeti Travel and Business Expo. Maonyesho haya yatakuwa yanafanyika kwa siku 3 na siku ya 4 itakuwa ndiyo tunayahitimisha na mbio za Serengeti Migration Marathon, na yatafanyika katika viwanja hivi hivi au kadiri tutakavyoelekezwa pia na mamlaka husika. Lakini malengo yetu mengine ni kwamba tumeanza maandalizi ya kuanzisha zao jipya la mbio maalum kama mbio za vikwazo, obstacle race. Hizi ni mbio ambazo tunalenga kupata eneo maalum. Tutatengeneza vikwazo, mtu anakimbia akipata vikwazo, kwa maana kupita kwenye miamba, kupita kwenye matope na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa ni vikwazo kwa mtu, ili anapofanya mchezo huo basi aweze kujisikia vizuri kwamba amefanya adventure race. Na lengo la mwisho lakini sio kwa muhimu ni kwamba tunalenga kushirikisha wadau wa ndani na nje ya mkoa ili kupata wadhamini wa uhakika wenye tija katika maandalizi ya mbio hizi, ili kuweza kupata hata zawadi kubwa na tuweze kuwavutia hata wakimbiaji wa kimataifa kushiriki mbio hizi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani kwako kwa jinsi ulivyoweza kuitika mwaliko wetu kushiriki na sisi kama mgeni rasmi. Tukio hili linafanyika kwa siku 2 mfululizo, kwa maana ya leo na kesho, na umejitoa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa sisi tunapenda kutoa shukrani zetu kwako. Lakini kipekee pia Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini na wadau ambao wameweza kutushika mkono walau kufanikisha tukio hili ambalo ni la siku ya leo. Wadhamini hao ni pamoja na Nyansaho Foundation, lakini pia kipekee napenda kumshukuru classmate wangu Mheshimiwa Amini ndugu Daktari Rhimo Nyansaho, naye pia ameweza, pamoja na kwamba taasisi imechangia, lakini pia na yeye aliwiwa kusema kwamba atatoa kiasi kidogo.
Naitwa Hussein Paulo Matembo, ni mwenyekiti wa chama cha riadha wilaya Serengeti, lakini kwa leo nimekaimu nafasi ya katibu wa chama cha riadha mkoa wa Mara. Ndugu zangu, ndugu mgeni rasmi, kwanza nakupongeza kwa sababu na kufahamu wilaya hii ya Serengeti wakati mashindano haya yanaanza, kama alivyosema mwandaaji kwenye risala yake, washiriki waliokuwa na shiriki wa wilaya ya Serengeti walikuwa sio chini ya 30 mpaka 40. Lakini leo ni aibu Serengeti tunakosa washiriki kwa sababu ya namna moja au nyingine, lakini kwa sababu umekuja na mimi sasa nipo kama mwenyekiti wa chama cha riadha wilaya ya Serengeti, ninaamini tunahitaji ushirikiano wako, na sisi viongozi wale ambao sasa tunasimamia taasisi hii ya chama cha riadha tutakuja ofisini kwako tuweke mipango, tuhakikishe kwamba Serengeti tunarudisha hadhi yake iliyokuwepo kipindi cha hapo nyuma, tunaonekana kila mashindano kona yote ya Tanzania hii. Kwa heshima, mimi niseme tu kwamba naahidi mbele yako nitatoa ushirikiano kwa namna yoyote, kwanza na kufahamu kama kijana, ninaamini kwamba kazi hii itaenda vizuri, na niahidi tu kwamba kwa muda ambao utakaokuwa nao kama mwenyekiti wa chama cha riadha wilaya Serengeti, mwandaaji, nitakupa ushirikiano wa kutosha kwa namna yoyote, ili kusudi kuhakikisha kwamba hatutakuwa wakija wajakima wanakuja kwa ajili wanakuja kupokelewa na wana Serengeti.
Naitwa Milama Masiko, ni katibu tawala wilaya Serengeti. Niko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya ambaye alitakiwa kuwepo hapa, lakini kutokana na kazi nyingine za kitaifa amenituma kumwakilisha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru waandaaji wa Serengeti Migration Marathon 2025 chini ya mkurugenzi wake mkuu Samuel Mwita kwa kazi kubwa ambayo ameifanya hadi leo hii tuko hapa kuanza siku ya kwanza ya mbio za Serengeti Migration Marathon 2025. Vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya kwa washiriki wote kufika katika viwanja hivi tulipoanzia mbio kwenda maeneo mbalimbali na hatimaye tumekuja kuhitimisha hapa. Pia napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru washiriki wote kutoka ndani na nje ya nchi waliojitokeza kushiriki nasi katika tukio hili muhimu katika mkoa wetu wa Mara. Ndugu mwandaaji wa Serengeti Migration Marathon 2025, mimi sina maneno mengi zaidi ya kukushukuru kwa namna ambavyo umejitahidi siku zote kutangaza tukio kubwa la uhamaji wa wanyama kutoka Serengeti kuvuka mto Mara kwenda nchini Kenya. Umejitahidi, mwanzo ni mgumu. Tunaamini kwamba kadri muda unavyozidi kwenda mambo yatakuwa mengi, kwa sababu nimesikia katika risala yako umeelezea changamoto kukosekana kwa wadhamini, lakini naamini kwamba Mungu atasaidia hadi tunapozidi kwenda mambo yatakuwa mazuri.
Kwa majina naitwa Dorini Kambi, nafanya kazi katika kampuni inaitwa Grumeti ambayo iko karibu na Serengeti. Kwa kweli, kwa sababu napenda mbio na furaha kubwa sana, yaani nimesimamisha kila kitu ili niwepo. Kwa hiyo hata kazi nimetafuta namna yoyote ya kuweza kupata huu muda wa masaa mangapi, nikitoka hapa narudi kazini. Sena washauri wajitokeze kwa wingi kila unaposikia kwamba kuna mbio wajipime, maana kukimbia pia kunatengeneza afya. Kwa hiyo unakuwa na afya nzuri, habari ya kisukari, sijui magonjwa mbalimbali yale yanakuwa anakimbia.
Naitwa Paul Rafael, natokea Yasi Mara South. Nashukuru sana, nimeshiriki Serengeti Marathon. Ni huduma nzuri ambayo Tumepambana, tumemaliza kilomita. Nashukuru sana. Maandalizi ni bora sana, hasa mdhamini wa maandalizi ya Serengeti Marathon amejitahidi sana na tumekimbia vyema na tumemaliza.